Vuguvugu ambalo linaendelea katika mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali ni lile lile linalohusisha kuwa Diamond Platnumz na Tanasha wamezinguana, na hiyo ilianza kuwa viral since juzi. Kama unakumbuka vizuri, Tanasha alikuwa ana show pale Elements siku ya Ijumaa. So baada ya hiyo siku zikaanza kusambaa posti mbalimbali ambazo Tanasha aliposti kupitia Insta story yake akiwa kama anatoa malalamishi hivi. So watu wakaanza kujidownload, hapa inakuwaje? Mbona hizi malalamishi inakuwa ni mingi hivi? Au amezinguana na mchizi? So ikawa inasemekanika hivyo, japo yeye mwenyewe Diamond Platnumz hajathibitisha hilo, wala Tanasha yeye hajathibitisha hilo, ni ile tu watu ambavyo wanafafanua. Lakini kinachozingua zaidi ni baada ya Tanasha kuwa unfollow watu wa karibu wote wa Diamond Platnumz, mpaka watu kuanza kujiuliza what's going on hapa, kuna nini? Ina maana ndo kumesawaka. Na hiyo imezidi kuwa kubwa zaidi baada ya Tanasha kuendelea kuweka jumbe tofauti tofauti kupitia Insta story yake. Lakini pia kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, jana kuna muda Tanasha aliposti picha ambayo upande wa kulia ilimuonyesha Jesus Christ, kwa maana ya Yesu Kristo, na upande wa kushoto ikimuonyesha shetani wakishindana nguvu. Lakini posti hiyo haikuwa na muda mrefu, Tanasha akawa ameifuta kupitia Instagram yake. It seems like alijistukia, au pengine kutokana na mawazo alionayo, maskini ya Mungu anashindwa ashike wapi, ila kila anachokifanya anaona akili haimpi. So hivyo, as you know kwamba Diamond Platnumz ametembea na wanawake toka katika mataifa mbalimbali tofauti tofauti, kwa maana ya hapa Afrika Mashariki. Alianzia Uganda kwa Zari the Boss Lady, akatua nchini Kenya kwa Tanasha Donna, lakini this time labda itafuata Burundi au Rwanda eti. So Rayvanny kupitia peji yake ya Facebook ametia utani ikiwa vuguvugu hilo bado linaendelea. Kupitia peji yake ya Facebook Rayvanny ameposti ujumbe ambao unasomeka, oho, poleni, bado nasikia Rwanda na Burundi, ndo tumalizane na mambo ya East Africa. Ni utani wa Rayvanny kwamba wanataka Diamond Platnumz amalize mataifa yote haya ya Afrika Mashariki hapa. So imekaaje kwa upande wako? Na utani huu wa ngumi sema kweli kabisa. Nimekusana kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV. Dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Tembelea fan page zetu kwa maana ya Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Pushi la kutosha kutoka kwa Frank Knows ambao anapatikana pale Sinza Makaburini, karibu kabisa na fast food. Mbali na hiyo, David Sportswear wanahakikisha chini umeng'aa kwa raba kali kabisa. So unaweza kucheki kupitia Instagram yao @DavidSportswear. Enjoy.